Katika harakati za kila siku za kutafuta riziki, wapo watu wanaokataa kukata tamaa licha ya changamoto wanazokutana nazo. Huyu ni Abdalla Khalid, mjasiriamali anayejishughulisha na biashara ya mayai mitaani, ambaye licha ya ulemavu wa miguu ameendelea kupambana kwa bidii ili kujenga maisha yake. Kupitia juhudi na uthubutu wake, ameigeuza changamoto kuwa fursa. Mimi ni Rose Masaka, na katika kipindi cha NGAZI tunakuletea simulizi ya kuvutia inayobeba funzo la ujasiri, matumaini na safari ya kupanda hatua kwa hatua.
Mi mwenyeji wa Kigoma Kasulu mjini. Kasulu pale kuna vijiji vya nje nje, mfano kuna wenyeji kama hapo mkoani. Mfano kuna Titie, kuna Chekenya, kuna Nyenge, kuna Lalambe, kuna Kablanzwili. Mimi natoka Kablanzwili. Ambazo sasa hapo kule mkoani Kasulu labda Kigoma ndo wanaweza kupafahamu. Kwa huku nimefika na nafanya kazi ya kuuza mayai, sikujali hali yangu kwamba ni mlemavu siwezi kufanya chochote, nifika tu nafanya biashara ya mayai. Hadi wa leo ndo kazi ninayoendeleza, ndo inayonipatia chakula, leo nile, kesho nivae, ndo kazi ya mayai hiyo hiyo. Sikujali nifanyeje, nifanye kitu gani, nilijali tu leo ngoja nifanye kazi ya mayai. Kwa hapa Geza shughuli zangu ni za kuuza mayai. Waga naamkaga saa 12 naendea tray zangu mbili za mayai nachemsha, ikifika saa 1 tu naondoka. Naondoka natokea hapa Geza mpaka Mji Mwema. Mji Mwema kama sijachoka sana, kama nimetembea sana nafikaga hadi Maweni, ndo napanda daradara kuelekea feri. Nikifika pale feri nauza uza, nafanya biashara, nikiona wateja hamna navuka ng'ambo, napanda pantoni naelekea kule soko la samaki. Nauza, kama wateja hamna naelekea Kariakoo. Kariakoo napo nafika nauza tena. Kariakoo kwa vile watu ni mkusanyiko, ni watu wengi wengi, kwa pale nauza vizuri.
Katika safari ya ujasiriamali, wapo watu ambao licha ya changamoto mbalimbali ikiwemo ulemavu, wameamua kusimama na kupambana kutafuta kipato kupitia biashara halali. Leo tunazungumza na mmoja wa wajasiriamali wanaojishughulisha na biashara ya mayai, biashara ambayo ina soko kubwa na la uhakika hapa nchini. Karibu sana kwenye kipindi chetu ili uweze kufahamu ni kwa muda gani Abdalla amekuwa akifanya biashara hii.
Hii biashara nimeifanya ndani ya miaka 3 sasa tayari imeisha.
Katika harakati za kutafuta maisha bora, watu wengi hujikuta wakifanya maamuzi magumu ya kuondoka walikotoka na kuja mijini kutafuta fursa mpya za kimaisha na kiuchumi. Safari hii mara nyingi huambatana na changamoto mbalimbali, lakini pia hubeba matumaini makubwa ya mafanikio. Abdalla anasema ni nini kilimfanya akaja mjini.
Mi niliona ukiwa sehemu ya mkusanyiko hata biashara ambao kutarajia lazima iende. Kwa nikasema hapa ngoja nitoke hupo Kasulu mjini niende Dar es Salaam nione kama nitauza vizuri. Kweli nimekuja naona trei moja linaisha, trei mbili linaisha, hadi wa leo nauza.
Biashara inaweza kubadilika sana kulingana na mazingira na mahali unapoifanyia, kwani mahitaji ya soko, ushindani pamoja na mtaji vinaweza kuwa tofauti kabisa kati ya mkoa mmoja na mwingine. Kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam, bila shaka umeona mabadiliko hayo kwa karibu. Abdalla anatueleza utofauti aliouona katika biashara kati ya Kigoma na hapa jijini Dar es Salaam.
Nilipokuwa Kigoma nilikuwa nafanya biashara hii ya mayai. Au tofauti ni mkubwa sana kwa sababu kule Kigoma ukienda utamuuzia yule uliyemuuzia jana, utamuuzia yule uliyemuuzia juzi, lakini huku leo utamuuzia Mwarabu, kesho utamuuzia nani Mwafrika, kesho utamuuzia yani ni watu tofauti.
Watu wengi huingia kwenye ujasiriamali kwa sababu mbalimbali, wengine kutokana na uhitaji wa kipato, wengine kuona fursa iliyopo sokoni au hata changamoto walizokutana nazo maishani. Kila biashara Huwa na chanzo chake na sababu ya kuanzishwa kwake. Abdalla anatueleza kilichomfanya aanzishe biashara ya kuuza mayai.
Kabla ya yote kabisa nilikaa nikawaza, wenzangu wanafanya kazi, kwa nini mimi sijitume? Nikasemaje, hamna, ngoja niweke tray. Kuna mmoja kanishauri, Abdalla, unafanya biashara gani wewe? Mimi nikasema mimi nitaangalia tu Mungu atakao siku moja akaniambia fanya biashara na nitafanya. Siku moja nilikuwa najifanyisha kama mchezo tu. Nikajaribu kuweka tray hapa kwenye mani, hapa kwenye mapaja hapa, nikaona ndio limekaa tena lijaanguka. Nikasema huu ni muujiza, kwa nini sijaribu? Nikaenda kuchukua tray, nikaendea nusu tray, nilikuwa hata sijui hata kuuza tray nzima wala tray mbili. Nikajaribu kuweka hapa tray, nikaona linakaa nusu tray hiyo, nikaona linakaa, nikachemsha. Nikaenda kuuza, nikaona yameisha. Nikasema, kumbe biashara inaenda. Nikasema watu wakaanza kusema unaenda kuuza ukiwa hivyo hautauza, hautauza. Mimi nikasema hivi, siku zote anayetoa riziki ni Mungu. Mimi nikachukua tray yangu hapa, ile nusu tray, nikaenda kuuza ikaisha. Nikasema, kumbe biashara yangu inaenda, nimeipenda. Kesho nikachukua nusu tray ikaisha. Nikasemaje, hamna, ngoja nichukue tray nzima. Nikachukua tray nzima nikauza, nikamaliza. Nikasema, Mungu asante sana kwa kunifumbua. Nilikuwa sijui nifanye nini ili niweze kuingiza hii 500 mia ngapi. Nikauza kama kesho tena hiyo tray moja ikaisha, nikachukua tray mbili. Tray mbili tena zikaisha, nikasema basi tayari, Mungu asante, kuanzia leo sitochagua kazi tena ambayo naiweza, tafanya kazi yote. Hadi wa leo nauza tray mbili. Hata ukiangalia barabarani utanikuta na tray zangu mbili, na kwa kweli Mungu anatia wepesi namaliza vizuri.
Safari ya ujasiriamali mara nyingi huanza hatua kwa hatua, mtu akihama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, akitafuta fursa na mazingira bora zaidi ya kukuza biashara yake. Kabla ya kufika Dar es Salaam, inaonekana Abdalla alipita Kasulu akiwa bado yupo katika harakati hizo. Abdalla anatueleza kilichomfanya aondoke kijijini na kwenda Kasulu na mwishowe Dar es Salaam.
Ndio. Kwanza kabisa nilikuwa naona wengine wanafanya kazi, mimi sifanyi kazi, nimekaa nyumbani wakati napumua, natoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikasema hamna, ngoja nikajaribu. Anasemaga bahati zote zipo mjini. Nikaenda mjini ndio ndo nikafanikiwa kuuza mayai, kuwa naweka nikiweka tray alianguki wala alichezi wala aliami. Kipindi hicho nilikuwa na miaka kama 20.
Katika biashara yoyote, mtaji huwa ni moja ya vitu muhimu sana vinavyoamua mwanzo na ukuaji wa mjasiriamali. Wapo wanaoanza na mtaji mdogo kabisa taratibu na hujijenga, huku wengine wakianza na kiasi kikubwa zaidi kulingana na malengo yao. Kwa mfano, hata biashara ya mayai inaweza kuanzishwa kwa mtaji unaotofautiana kulingana na ukubwa wa shughuli.
Taji nyumbani nilitoka na shilingi 9,000 tu, na zenyewe sijui nizifanyie nini, nifanyeje. Ndo nikapewa ushauri na bule budogo bunabouzaga mayai, bukasema hivi, kaka, jaribu kuuza mayai ushangae mayai yatakaa. Ndo nikaenda kuchukua hiyo 9,000, nikachukua nusu tray ili nijaribishe kama naweza kweli, nikaweka hapa, nikaenda kuuza ile tray ni shilingi ngapi? 5,000. Faida nilipata shilingi 3,000. Nikapata shilingi ngapi? Nikapata kama 8,000. Nikaenda kuchukua tray, ndo hadi wa leo ndo hadi nimefikia kiwango cha kuuza tray mbili na namaliza.
Mwanzo wa biashara mara nyingi haukosi changamoto, iwe ni mtaji, wateja, mazingira ya soko au hata uzoefu wa kuendesha shughuli yenyewe. Hata hivyo, changamoto hizo ndizo humjenga mjasiriamali na kumwezesha kukua hatua kwa hatua.
Mwanzo nilipokuwa nafanyaga biashara, nilikuwa na changamoto kukosa wateja. Ukiwapata ni leo hao hapa, kesho hawapo, unabaki tu unatembea. Ndio maana hata huku unaweza kuniangalia hapa, natokea hapa Geza hadi Mji Mwema ili nifanye biashara niuze, sitaki kupanda daradara. Kwa sababu ukipanda daradara utamuuzia nani kwenye daradara? Kila mtu yuko busy na safari yake. Lazima utembee, upite moja moja, hatua kwa hatua. Ukiitwa mayai utaenda niuzie yai, niuzie yai hadi ufikie feri, unakuwa basi umeshapunguza hata nusu tray.
Kupata wateja ni msingi wa kila biashara, na kila mjasiriamali hutumia mbinu zake za kipekee kulingana na soko na bidhaa anazouza. Mbinu hizi zinaweza kuwa za kisoko, uhusiano wa kijamii au njia za kisasa za kidigitali.
Kwanza nikifika kwa mteja napiga naye story, bana, habari za saizi salama, bana, nikupatie mangapi? Hapo nipatie moja. Moja, chukua hii hapa. Hapo brother nikupatie mangapi? Hapo sema nini, utapita baadaye. Baadaye nitakuwa nishamaliza au hautaki kula yai? Nataka, chukua sasa. Anachukua.
Kuhakikisha bidhaa zinabaki salama ni changamoto muhimu kwa kila mjasiriamali, hasa ukiwa unatembea au kusafirisha bidhaa sokoni. Mbinu zinazotumika zinaweza kuhusisha uhifadhi sahihi, kutumia vyombo vya usafirishaji vinavyofaa na kuhakikisha hali ya usafi.
Kwa sababu unavyotembea pale unavyonionaga waga kuna balance naiweka, ambapo nikisema hapa hata kama nikipiga hatua za kwenda mwendo kasi hata kwa kidogo hayatosogea wala hayatocheza, kwa sababu inakaa hapa alafu tray ile hapa ile ukiweka hapa huku itabidi uache balance kama huku pasilalie sana.
Kila biashara ina changamoto na hatimaye baadhi ya hasara ambazo mjasiriamali lazima akabiliane nazo. Changamoto hizi zinaweza kuhusiana na soko, wateja, ukosefu wa mtaji au hata mazingira yasiyo thabiti, huku hasara zikitokea pale matokeo hayapo sawa na matarajio.
Na changamoto kwanza hasa huku Dar es Salaam huku, kwanza jua linaanza saa 1. Ukipiga hesabu mimi nafanya kazi mpaka saa 2 ya usiku, saa 3 ya usiku, napo sana nakuwa sijamaliza. Kwa ile jua linavyonipiga vile unakutana jasho linanitoka, alafu nawahi kuchoka ghafla, ila ndo nakaza. Kwa sababu anasemaga hivi, ukichoka kazini hamna kazi yoyote utakayoifanya uionee furaha yake. Wewe kazini haitakiwi uchoke, itabidi tu uchoke pale unapomaliza kazi. Hasara ambayo waga naipataga ni labda mayai nimechemsha yanapasuka pasuka, waga napasukaga hadi manne matatu. Sasa najiuliza haya mayai nitamuuzia nani wakati amepasuka hadi vya nane vimetoka, nitafanyeje mimi? Kwa itabidi niyaweke waga na butoto bwa majirani, waga na bopaga bunakura bunafurahi. Na mimi ushangae baraka nazichukulia hapo hapo kuwapatia watoto mayai.
Biashara ni ushindani na kila biashara inakabiliwa na ushindani, kwani soko mara zote lina wateja wengi na washindani wengi. Ujasiriamali unahitaji mbinu za kipekee, ubunifu na mipango madhubuti ili kudumisha wateja na kuendeleza biashara.
Kwa sababu kinachonipatia nguvu, ukiangalia wateja nao, ukiangalia nikienda kuuza sibakishagi hata yai moja namaliza. Haya, ukiangalia tena ka faida bado kanaruhusu nifanye kazi kwa bidii ili nije kuwa mfano kwa wengine kwa baadaye. Mtaji wangu sasa hivi nikipiga hesabu sasa hivi na tray kama 5, ila nashindwa nizibebeje nizipelekaje, ila na uwezo wa kwenda kuuza tray 2 na nikarudi hata kuchukua tray moja.
Mafanikio katika biashara hutofautiana kulingana na malengo na juhudi za mjasiriamali, na mara nyingi hujumuisha ukuaji wa biashara, kuongezeka kwa wateja au kupata kipato thabiti.
Hii biashara kusema mafanikio bado sijayafikia, kwamba nianze kusema ndio mafanikio haya hapa sitafanyeje, hamna, bado sijayafikia. Ndio mi bado tu ni wa kutafuta, leo nile, leo nilale, ninunue sabuni, Hivyo tu, kwa sababu na hasara zingine haziwezi kuvumilika. Yaani faida ungepata angalau hata 7,000, lakini unapata faida 5,000 trei mbili zote. Kisa mayai yote yamepasuka. Hapo mimi ndoto yangu navyouzaga mayai, siku nikipata mtaji mkubwa basi nifungue hata sehemu ya kuuza mayai ya jumla, kwa sababu naonaga yananilipa vizuri. Da, biashara yangu bado sijafikia uwezo wa kuwasaidia kitu kikubwa, na natumiaga tu 5,000, 2,000.
Kila safari ya ujasiriamali huja na masomo makubwa kutoka kwa changamoto, maamuzi magumu na mafanikio madogo madogo. Haya masomo humsaidia mjasiriamali kukua na kuboresha biashara yake. Abdalla anatuambia ni somo gani alilojifunza kuhusiana na biashara ya mayai.
Somo kubwa kwa sababu ni kwanza kabisa ni kuangalia mtaji vizuri, kwanza kabisa ni kuheshimu biashara yako, kwanza kabisa ni kuwa serious ukiwa kwenye biashara yako. Yaani uwe serious kwamba sio kila mtu unakopa sana, alafu naye mkopa mwenyewe anakuzungusha sana, hapo mwisho wa siku utajishtukia ushashusha mtaji wako. Au watu wasumbufu kwa kukulipa, kwanza kabisa itabidi uachane nao, kwa sababu hao ndio adui wa mafanikio yako ambao hataki hata uendelee. Kumbuka mkopo ni adui wa maendeleo.
Kila mjasiriamali ana uzoefu wa kipekee ambao unaweza kuwasaidia wengine, hasa vijana wanaoanza safari ya biashara. Ushauri huu unaweza kuwa wa motisha, mbinu za kibiashara au jinsi ya kukabiliana na changamoto.
Mimi ni washauri, hamna baya lisilo na mwisho. Wajitume kwenye hizi kazi ndogo ndogo, labda hizi za kutwa kwa siku, maana nakulipa kwa siku, unaweka kama mwisho wa siku utajisikia labda una 10,000, unaenda kuchukua zako tray moja unauza, ukilimaliza tu faida yako ni 5,000, kesho tena faida ni 5,000, kwa hiyo utakuwa na mtaji mzuri. Na hapo ndo utapata somo kwamba nikiwa na 10,000 ni vyepesi sana kuizalisha, au nikifanya kazi ni vyepesi kupata hela nayoitaka.
Wajasiriamali wenye ulemavu wana changamoto zao za kipekee, lakini pia wana nafasi kubwa ya kuonyesha uthubutu na ubunifu katika biashara. Ushauri unaowasaidia unaweza kuhusiana na jinsi ya kushinda vizuizi, kupata fursa na kujenga biashara yenye mafanikio.
Nawaambia tu wazidi kuniombea nifanye biashara vizuri, na wale wasio na kazi na washauri jamani, wafanye kazi. Ukikaa nyumbani siku mbili tatu usipodharauliwa na wazazi basi utadharauliwa na marafiki zako. Kwa nini jamaa yangu afanye kazi? Kwa nini rafiki yangu afanye kazi? Na kuhusu biashara nawaambia hivi, wasifanye, yani ulemavu usiuchukulie kama mtaji wako. Itabidi ifike hatua useme hivi, kwa nini niombe wakati nasikiaga ile ya bure, hata kuisha kwake ni kwa maajabu sana. Mimi navyo washauri tu wafanye kazi, Mungu atasimama juu yao na watafanikiwa kwenye kazi zao. Yaani mtu kupatia hela ambayo hujaifanyia kazi, mimi naona ile hela wala hata kama ukienda kuinunulia kitu wala hutaona thamani yake. Lakini ukiwa kama mimi unatoka feri, unatoka Geza na mayai mpaka Mji Mwema, mpaka Maweni, hiyo hela wakati wa kuila utaipigia mahesabu ambayo hata utamshirikisha hadi mwalimu akupatie wazo kwamba fanya hichi, acha hichi, kachukue kile.
Safari ya ujasiriamali si rahisi na kila siku huja na changamoto na vizingiti vipya. Nguvu ya kupambana huenda ikatoka kwenye ndoto, familia, imani au matumaini ya kufanikisha malengo.
Da, mimi sijawahi kukataga tamaa. Ndio maana nakwambia, nikikwambia hivi mimi sijawahi kupumzika kwenye kazi yangu. Yaani nikipumzika ujue najisikia vibaya au mvua imenyesha, basi ndo napumzika. Lakini kama niko vizuri, mvua mfano kama hivi, naendea zangu mayai tray mbili, naingia mtaani kuuza biashara yangu.
Biashara yenye mafanikio haiishi peke yake. Jamii ina nafasi kubwa katika kuunga mkono wajasiriamali.
iwe kwa kununua bidhaa, kutoa maoni au kushirikiana katika fursa za maendeleo.
Mimi na cha kuambia tu, usimdharau mtu yoyote unapomwona amekaa pale yuko hivi na hivi. Hawezi jua pale anakadiria afanye kazi gani. Wewe tu kikubwa ni kuwa rafiki yake na kubadilishana mawazo. Atakwambia mimi nataka nifanye kazi, na utamwambia hivi, acha usifanye hivi, itakuchosha, kafanye hapa. Na wewe brother, nitakufanyaje? Mimi nataka nifungue kibanda, ndio fungua, lakini usielekeze nini starehe za kipumbavu. Mtashauriana hivyo tu.
Biashara yenye mafanikio mara nyingi huwa na siri zake za kipekee zinazomwezesha mjasiriamali kudumisha wateja, kuongeza mauzo na kuimarisha biashara.
Siri ya biashara mayai kabisa. Ukiwa unayauza yakilala tu hata siku moja yameharibika, au ukiwa unayachemsha, hakikisha umechemsha maji kiasi na moto usiwe mkubwa, la sivyo utapata hasara mayai zaidi ya 7, 8 hadi 10. Itabidi moto uwe wa, ndio maana mimi wakati mwingine nikijisahau naweka moto mkali kwa mbali, lakini napata hasara mayai matatu manne basi. Kwa hiyo kama nafanya hiyo kazi ya mayai ndio, lakini usiweke moto mkubwa, usiweke maji mengi. Hiyo biashara mayai kwanza kabisa itabidi uwe na tray ya plastiki ile. Kwa sababu hata kama mvua ikikunyeshea basi zile tray ndio zitamungunyuka, lakini uwe na tray zile za plastiki ambazo zitakusaidia kutoangusha mayai. Kwanza kabisa itabidi uwe na sufuria lenye uwezo wa kupika mayai tray mbili. Kwanza kabisa itabidi uwe na bajeti kwamba siwezi kupikia kwenye gesi kwa maana gesi lina moto mkali litapasua mayai. Kwanza kwa siku itabidi uwe unaweka akiba ya shilingi 1000 kwa ajili ya mkaa. Kwanza itabidi uwe na jiko imara ambao hata ukisema hapa nikiwasha nikisha shika moto tu tayari. Sina muda wa kusumbuka, itabidi nikakae nisubiri matokeo. Yai hata moja likianza kujipasua au maji yakishapungua basi mayai yameiva. Kwanza kabisa itabidi uwe na zile kopo za stick ili mteja anapochukua yai hakikishe anazungusha kile kimfunikio ili tobo liweze kuonekana, alafu ndo amimine chumvi. Alafu itabidi uwe na aina ya chumvi, itabidi uwe na pilipili. Kuna wale wapenzi wa pilipili, kuna wengine ni wapenzi wa chumvi wanatumia tu.
Kuweka chumvi juu ya mayai ni mbinu moja ya kipekee inayotumika na baadhi ya wajasiriamali kuhakikisha mayai yanabaki safi, salama na kudumu kwa muda mrefu.
Unaona ile chumvi inasaidia kufyonza nini? Ina sifa zake zipo mbili. Inasaidia kufyonza maji kwenye yai ili ukilimenya usikute limetepeta, au inasaidia mteja anapochukua yai basi simsumbue kuchukua ile chumvi na kuzungusha kifuniko ile amimine. Anachukua tu anaenda na halafu anasigina hivi mkononi, chumvi inabaki mkononi, anaitumia ile ile.
Kila mjasiriamali ana ndoto na malengo makubwa kuhusu biashara yake, ikiwemo ukuaji, upanuzi wa soko au kuwa mfano wa kuigwa. Abdalla anatupa mipango yake ya siku za mbeleni.
Wanajamii, kwanza kabisa kikubwa mimi nilikuwa nahitaji labda msaada wa kibanda ili niweze kuweka mayai yale ya jumla na niwe nafanya biashara yangu vizuri bila kutembea, bila kuzurura kwenda sehemu mbali kama hiyo, labda natokea hapa Geza hadi Maweni naelekea feri. Hiyo kazi ndio inachosha, sikatai. Mtu akikupatia hata kama ni wewe utokee Geza hadi Mji Mwema, utaambiwa bora usile wiki, ila mimi natembea tu. Kingine pia napenda kuiomba serikali nisaidie bajaji, kwa sababu mimi na ujuzi wa kuendesha bajaji, wewe inanisaidia kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Hasa kubwa niwe nafuata mayai yangu ambayo nitakuwa tayari nishafungua kibanda cha kuuza mayai ya jumla. Usijione kwamba wewe ulemavu ndio mtaji wako, ndio utapewa leo kesho, lakini kesho watakudharau. Siku ya tatu utapewa, ya pili kesho lazima akudharau. Wewe cha kufanya, buni kazi yote itakayokufaa. Mungu yupo pamoja na wewe. Usijali hali yako, fanya kazi, uwe mfano. Yaani sasa hivi mimi ningependa walemavu wote tupate heshima yetu, sio heshima ya kuomba. Hata kama ukoje, una mbinu ambao bado hujajifumbua, hujajitambua kama naweza kufanya hichi ambacho Mungu Ambayo mbinu hiyo Mungu kakupatia ila bado hujajitambua bado. Mimi ningekuwa kwenye makundi ya kuomba, lakini nikasemaje, siwezi kufanya kazi hiyo wakati mimi napumua, natemea, natoka hatua moja hadi nyingine, japokuwa ndio hivyo, lakini nikasema lazima nifanye kazi ili nioneshe jamii kwamba walemavu sisi tukiamua tumeamua, tunaweza kazi. Ambao watakaoiona nani video hii wachukue somo, hata ikiwezekana hata kesho nianze kuwaona barabarani wakiwa wanafanya biashara.
Biashara ni safari ya kujifunza, kushinda changamoto na kufanikisha ndoto. Kwa kupitia juhudi, uvumilivu na mbinu sahihi, kila mjasiriamali anaweza kufanikisha malengo yake, akichangia pia maendeleo ya jamii. Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, na natumaini umefaidika na mengi kutokana na kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1, na hii ni Ngazi.